Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na waumini wa kanisa waaswa kushiriki mpango wa utume mwaka 2020-2021. Watu 16 wampokea Yesu katika kijiji cha Kiyenze. Katika habari za kimataifa, daktari Mwadventista afanikisha upasuaji mkubwa jijini Mexico. Na katika habari za muziki na maburudisho, Hallelujah Singers washiriki uinjilisti kwa njia ya vitabu. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika dakika 45 za Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Maki Walwa Malekana, amewashukuru viongozi wa kanisa kwa ushirikiano na utendaji katika kipindi cha miaka 5. Akizungumza na Mbiu ya Kusini katika hitimisho la mikutano ya mwisho wa mwaka, Mchungaji Malekana ametoa wito kwa waumini kuungana na kauli mbiu ya utume ya mwaka 2021 isemayo nitakwenda. Tupate taarifa zaidi.
Mwaka unaoanza 2021 ni mwanzo wa miaka mitano ya kazi, muhula wa miaka mitano ambao unaitwa quinquennium. Neno kuu ni hili, I will go, nitakwenda. Na hii ni kauli mbiu ya General Conference, conference kuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato, nitakwenda. Na katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati tumeongeza neno moja, nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi. Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi. Makusudi au maudhui ya kauli mbiu hii ni kila mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato aseme nitakwenda. Sio kazi ya kufanya kwa jumla, ni kazi ya mtu mmoja mmoja. Watoto waseme nitakwenda, vijana waseme nitakwenda, wanawake waseme nitakwenda, wanaume waseme nitakwenda, waajiriwa waseme mmoja mmoja nitakwenda, kila mtu aseme nitakwenda. Kwa hiyo mkazo mzima wa kikao hiki nitakwenda. Kwa hiyo niwashukuru sana wajumbe wa kamati na niwashukuru viongozi wa field na conference na wakuu wa taasisi, niwashukuru wachungaji wanaosimamia makanisa, niwashukuru washiriki wote. Ninaamini ya kwamba kwa miaka mitano ijayo tutashirikiana sisi kwa sisi na kushirikiana na Mungu mwenyewe aliye chanzo cha nguvu zetu. Nitakwenda kuwafanya wanafunzi. I will go make disciples.
Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Mkurugenzi wa idara ya elimu Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Devota Shimbe, amezipongeza shule za kanisa zilizofanya vizuri kitaaluma na katika usafi wa mazingira kwa kutoa tuzo katika mikutano ya mwisho wa mwaka iliyofanyika katika makao makuu ya jimbo hilo jijini Dar es Salaam. Naetwe Kimweri ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi huyo wa elimu amesema kuwa wamefanya ukaguzi katika shule zote kwa kushirikiana na wakurugenzi toka majimbo madogo na kujiridhisha kutoa tuzo hizo kwa shule zilizofanya vizuri.
So the first secondary school was Kitungwa Adventist Secondary School. Can you clap for them? Okay, the second school is Ndembera Adventist Secondary School.
For the best performance on school environment care, safety, maintenance and improvement. This is Mbeya Adventist Primary School.
That is the first primary school, Mbeya Adventist Primary School. Okay, the second primary school is Agape Adventist Primary School from the East Central Tanzania Conference. Leo tumeweza kutoa tuzo maalum kwa ajili ya shule hizi. Tulifanya ukaguzi wa kuangalia jinsi gani shule hizi zinafanya kazi. Tulikuwa ni timu ya wakurugenzi wote ambao waliwakilishwa kutoka katika majimbo madogo madogo haya yapatayo matano, na hivyo tulitengeneza Dodoso ambalo lilikuwa lina mambo ya msingi. Jambo la kwanza tuliangalia utunzaji wa majengo na samani za shule. Jambo la pili tuliangalia jinsi gani shule hizi zinaweza kutunza mazingira, usafi wa mazingira, upandaji wa maua, bustani, utunzaji wa majengo yaliyopo katika taasisi hizi. Lakini utunzaji wa mali za kanisa zilizoko pale. Kuna majengo mengi, kuna vitu vingi ambavyo vimewekwa pale, samani madarasani na vitu vingine vingi vinatunzwaje? Chakula ambacho watoto wanatumia kule jikoni kumekaaje? Huduma zinazotolewa ni za viwango. Kule mabwenini watoto wanaishi katika mazingira salama na safi kwa kiwango gani? Lakini kumekuwepo pia na janga la moto katika taasisi mbalimbali na mengine mabweni yamekuwa yakiungua. Kwa hiyo tulijikita pia kuangalia usalama wa taasisi hizi katika majengo ambamo watoto wanalala, matumizi wa vifaa vya kuzimia moto, hizo fire extinguishers zilizokuwepo, ndoo za mchanga zipo katika majengo ambako watoto wanalala. Je, majengo haya, nyaya za umeme zilizoning'inia mabwenini na kwenye majengo mengine zinawezaje zikawa ni fursa ya kuweza kusababisha hatari na ajali kwa watoto? Kwa hiyo yote hayo ni baadhi ya mambo ya msingi ambayo tumeyazingatia kwenye dodoso lile, na hatimaye dodoso hilo likatumika kuweza kutoa maksi ambazo au kutoa alama ambazo tuliweza kuzingatia na hatimaye kuweza kutafuta shule iliyofanya vizuri kuzingatia na zote.
Akipokea tuzo hizo, mwenyekiti wa jimbo la Mashariki Kati Mchungaji Joseph Mgwabi amewashukuru waandaaji kwa kuanzisha jambo hilo litakaloleta hamasa katika suala zima la kuboresha elimu kwa shule zao.
Kwa kweli, kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania au East Central Tanzania Conference, ni wapongeze sana shule hizi. Lakini hii haina maana kwamba baada ya kuwa ukaguzi umefanyika na tumeshinda kwamba sasa tukalale. Mimi naamini kwamba hii imetupa changamoto kwamba tunayo kazi ya kufanya zaidi ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini Mchungaji Richard Kaniki ametoa shukrani kwa timu nzima kwa shule ya Ndembela pamoja na shule ya Mbeya Adventisti ambao wameonyesha ushirikiano mzuri kuifanya na kupokea tuzo hiyo kwa nafasi walizopata.
Kwa kweli ninatangaza shukrani zangu na furaha niliyo nayo baada ya kupata matokeo haya ya timu ya ukaguzi ya kanisa iliyotembelea taasisi za shule za kanisa. Ushindi huwa sio jambo la mtu mmoja. Kila mmoja katika ushindi anachangia, ni kama timu ya mpira. Sio mchezaji mmoja ambaye anaingiza goli, ni lazima wachezaji wote washirikiane ili kupata ushindi. Kwa hiyo ninapongeza sana uongozi wa shule pamoja na watumishi wa shule hiyo ya MAPSI, ila na wanafunzi pia. Kupata ushindi ni jambo moja, ila kutunza ushindi ni jambo lingine. Na kwa kweli kama pia mwenyekiti wa bodi, ninatamani nikishirikiana na watumishi wote wa Ndembela na hii shule iliyotangazwa kuwa ya kwanza shule ya msingi, ku maintain au kudumisha hali hiyo iliyoelezewa.
Katika tuzo hizo, shule ya sekondari Kitungwa ilipokea tuzo ya kuwa ya kwanza huku ikifuatiwa na Ndembela Sekondari, na kwa upande wa shule za msingi Mbeya Adventisti ilishika nafasi ya kwanza huku ikifuatiwa na Agape shule ya msingi. Nikiripoti Mbiu ya Kusini, mimi ninaitwa Eliesa Kimweri.
Na asante sana Naetwe kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media SU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Katibu mkuu wa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ameongoza upangaji wa kanisa jipya la Mbezi Mtoni lililokuwa kundi la kanisa la Mbezi Juu kwa kipindi cha miaka miwili. Joseph Emmanuel ametutumia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, Mchungaji Amos Lutebekela amesema kuwa upangwaji wa kanisa hili la Mbezi Mtoni ni ishara ya ukuaji wa kazi ya Mungu.
Tumekuwa na upangaji wa kanisa la Mbezi Mtoni ambapo imeleta ongezeko jema la kanisa katika conference yetu au jimbo letu, ambapo limekuwa kanisa la karibu 20 tangu tuanze mwaka huu 2020, lililoongezeka kutoka makanisa ya awali. Tunamshukuru Mungu ya kwamba ukuaji unaendelea vizuri kwa ujumla wake, maana tulikuwa na makanisa 200 karibu na 70 na sasa tunaenda makanisa 280. Upangaji huu tunaendelea kushauri hawa wanaopangwa upya pia, kwa maana ya Mbezi Mtoni, ya kwamba wajitambue kwamba wao ni sehemu ya kanisa la Mungu duniani na wana mchango mkubwa, kwanza kabisa katika wao wenyewe kujiunga pamoja kama sehemu ya mwili wa Kristo na kuwa chachu na mbegu kwa majirani zao.
Naye mchungaji wa mtaa huo, Mchungaji Nathan Jandwa, amesema kuwa ongezeko la kanisa hilo unafanya mtaa wa Salasala kuwa na makanisa 6.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo kundi hili limekuwa kutoka kuwa kundi na sasa kuwa kanisa. Kundi hili ambalo lina waumini wapatao 55 ambao ndio wanaenda kuanzisha kanisa jipya, wanatoka katika kanisa lile la Mbezi Juu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana. Katika mtaa huu wa Salasala ambao umekuwa na makanisa matano kwa muda mrefu, kwa kupangwa kundi hili la Mbezi Mtoni, leo mtaa huu wa Salasala unakamilisha kuwa na makanisa yapatayo 6 ambayo nitaendelea kuyahudumia kama makanisa badala ya yale makanisa matano.
Kwa upande wao, washiriki waliokuwa katika kundi hilo wanaeleza furaha yao ya kuwa kanisa.
Na hivyo tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa vile ambavyo ameweza kutuongoza katika kipindi chote ambacho tumeendelea na kazi hii ya Mungu. Matarajio yetu sisi kama kanisa ni kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele na kuhakikisha kwamba tunafanya uinjilisti ili kanisa letu la Mbezi Mtoni liweze kuongezeka, liweze kukua na kuwa na washiriki wengi zaidi tofauti na wale ambao kwa sasa tumepangwa kuwa kanisa. Tunatamani mpaka ifikapo mwaka wa kesho mwezi wa 5, Mungu atusaidie tuweze kuongeza washiriki zaidi kwa kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, lakini kwa kufanya pia effort zitakazosaidia kazi ya Mungu iweze kukua na kusonga mbele kwa kasi.
Ninayo furaha kwa sababu siku hii ya leo niliitamani katika maisha yangu, kwa sababu tulikuwa tunatembea umbali kiasi kufuata kanisa lilipo, lakini baada ya kuwa tumefanya effort mahali hapa na Mungu akaruhusu kupatikana kundi, tunafurahi kwamba sasa tuko karibu na kanisa na tutakuwa tunaabudu katika hali ya furaha na amani, kwa sababu hatutembei tena umbali mrefu. Lakini pia kitu kingine ambacho kinafanya mimi binafsi au pamoja na washiriki wengine wa kundi hili ambalo leo linakwenda kuwa kanisa, tunafurahi kwamba kazi ya Mungu imeweza kupanuka hadi tunaweza kufikia sasa maeneo mengine ambayo yalikuwa hayajafikiwa, tutayafikia kwa urahisi. Na katika tukisha kuwa kanisa sasa, na sisi kama washiriki shambani mwa Bwana tutafanya jitihada kuhakikisha kwamba tunayafikia maeneo mengine ambayo bado yako umbali kidogo kutoka mahali hapa, ambayo tayari tumekwisha kuyaona kwamba yana uhitaji wa kuwa na makundi au na makanisa, ili watu wapate kumjua Mungu na kumwabudu katika roho na kweli wakiwa karibu na makanisa.
Kanisa la Mbezi Mtoni limedumu kuwa kundi la kanisa la Mbezi Juu kwa muda wa miaka 2, likianza na washiriki 13 na siku hii ya kutengwa limekuwa na waumini wapatao 55. Nikiripotia Mbiu ya Kusini, mimi ni Joseph Emmanuel.
Naam, asante sana Joseph Emmanuel kwa taarifa hiyo. Idara ya vijana wakubwa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania kwa kushirikiana na kanisa la Mzumbe lililoko jijini Morogoro limefanya mkutano wa Injili katika kijiji cha Kiyenze na watu 16 wamempokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Baraka Ndila ametutumia taarifa ifuatayo.
Mkutano huo umeendeshwa na Mchungaji Lupakisyo Mwakasweswe ambaye ni mkurugenzi wa idara ya vijana na muziki katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania.
Muulize jirani yako. Muulize jirani yako, umebatizwa?
Kama hajabatizwa mshike mkono wake, njoo naye hapa mbele. Mlete hapa mbele, tunataka kwenda kuomba.
Ninafurahi sana siku ya leo tumekuwa na ubatizo mkubwa na watu 16 ambao wamemfuata Kristo Yesu kama Bwana Mwokozi wao. Katika mahubiri ya pekee yaliyofanywa ya na SYL, idara ya vijana, vijana katika kanisa la Mzumbe SYL na Master Guide, Senior Youth Leader. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tumegundua kwamba idara ya vijana, vijana wana nguvu na wana wito wa kumtumikia Mungu, na wao wameonyesha kwa mfano, wamejitoa, wamefanya jinsi walivyoweza kuhakikisha kwamba effort hii inafanikiwa, na tunamshukuru Mungu sana katika hili eneo la Kinyenzi hapa wilaya ya Mvomero katika mkoa huu wa Morogoro.
Tumekuwepo hapa katika kijiji cha Kinyenze tukiendesha mikutano ya Injili ambayo imedumu hapa kwa muda wa wiki mbili. Katika mikutano hii jumla ya watu 16 walimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao na wamejiunga katika kanisa kwa njia ya ubatizo.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Kiyenze Bwana Juma Hamisi Ramadhani ameshukuru sana ujio wa watu katika kueneza Injili kijijini hapo, na amesema mafundisho hayo yamewapa nafasi kubwa ya kumjua Mungu.
Lakini pia niwashukuru wenzetu ambao wamekuja kutupa mafundisho, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji nasema nimeyapokea vizuri, kwa kuwa wamekuja katika mafundisho ambayo ni ya dini, lakini pia maadili mema ya watoto na pia mafundisho ya binadamu kwamba wanatakiwa waishi vipi kimazingira katika dunia hii, sio Tanzania tu, nafikiri dunia nzima.
Kabila na lugha wanakaribishwa na kupokelewa katika ushirika wa kanisa hilo. Je, unataka kuwa mshiriki wa kanisa hili mahalia ambalo ni sehemu ya jumuiya ya kanisa la ulimwengu? Semeni amina. Amina.
Kwa hiyo kwanza mimi kama mwenyekiti nimeridhika sana na mafundisho yao au na maelezo yao, nimeyapokea kwa mikono miwili kwa nafasi kubwa sana ya Mwenyezi Mungu.
Basi baada ya kukiri imani hizo, kama tulivyofanya wiki iliyopita, tutakuwa na ombi maalum.
Aidha, wabatizwa katika kijiji hicho wamefurahi sana kupata nafasi hiyo na kuwaomba watu wengine kuwaombea ili wawe nuru katika kijiji hicho katika kumjua Kristo.
Nimefurahi kuingia katika mikono ya Bwana kwa kubatizwa kwa siku ya leo katika dini ya Sabato. Nina furaha kubwa sana.
Najisikia furaha siku ya leo kubatizwa kanisa la Sabato.
Naye mwalimu wa watoto katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mzumbe Bwana Chacha Mwita amepata uzoefu mzuri wa kuwafundisha masomo mbalimbali watoto wadogo wasiokuwa Waadventista wa Sabato, na ameomba kanisa kuendelea kutoa masomo hayo pindi mkutano ukiisha.
Ninashukuru kanisa hili la Adventista wa Sabato Mzumbe wanao mkakati wa kuanzisha kanisa hapa, na hivyo kuanzia Sabato ijayo, wakati taratibu zikiendelea, huduma hii ambayo watoto wameendelea kuipata, basi watakuwa wanaendelea kuzipata taratibu mpaka hapo kanisa la kudumu litakapokuwa limejengwa. Kwa hiyo nawashukuru kwa njozi hiyo kubwa ambayo wamekuwa nayo, na inaamini ya kwamba Mungu ataenda kuifanikisha.
Nikiripoti Mbiu ya Kusini kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George.
Na asante sana Baraka Ndila kwa taarifa hiyo kutoka jijini Morogoro. Na taarifa hiyo inatupeleka kivulini. Sasa karibu sana chini ya kivuli.
Asante, asante dadangu. Ninashukuru kwa namna ambavyo Mungu ameendelea kutuongoza. Na katika idara ya uwakili tuna kitu ambacho tunakishirikiana wote, Union ya Kusini na Union ya Kaskazini, kinaita machimbo ya kweli. Hiyo machimbo ya kweli tumeleta kama mbinu ya kuanza kuwafundisha watoto kupitia wazazi. Ni masomo yaliyotengenezwa kama masomo ya sauti ya unabii au haya mgundua. Kunakuwa na somo na maswali yake matano, somo na maswali yake matano, somo na maswali yake matano, na series yote ina masomo 15. Na akimaliza hayo masomo anapewa certificate moja nzuri sana mtoto, lakini wa kumsimamia ni mama na baba pale nyumbani, na kuna marking scheme.
Mtoto. Kwa hiyo ni masomo ambayo yanafundishwa mtoto anaendelea kuyasoma anapokuwa nyumbani.
Yes, anapokuwa nyumbani.
Wanayapata wapi sasa?
Hayo masomo yanapatikana kwa wakurugenzi wa uwakili wa maconference na union, lakini hata ukioda kwangu mimi, maana ndio nayo supply. Na seti nzima ya masomo 15 ni hela ndogo tu, 2500.
Masomo yote, masomo 15 pamoja na cheti kikiwa humo ndani.
Masomo 15. Kwa hiyo anasoma anamaliza. Kwa maana hiyo yule mzazi atapewa ile wanasema marking scheme ya imeshatayarishwa
Marking scheme na imeshatayarishwa. Swali la kwanza ni, lakini anachotaka ni kusoma, na mzazi anasoma naye, na mzazi anapata masomo ya uwakili hayo hayo, na yeye anamsaidia yule mtoto kujibu. Ni watatu ni wanne, watajibu hapo kwa shilingi 2500. Akimaliza anampelekea msimamizi wa kanisani ambaye atakuwa ameandaliwa chini ya mkurugenzi wa uwakili na yule mkuu wa uwakili wa kanisa, basi wanayapokea yale masomo kwa kadiri anavyokwenda. Anachukua lingine 2500, unachukua seti nzima za masomo 15 pamoja na certificate. Akishamalizika sasa ile masomo, unakuwa na orodha na waliomaliza, halafu baadaye mnaandaa sherehe maalum ya kuwapa certificate. Kwa hiyo kwa union hii ya Kusini tumeanza kule Lake Tanganyika Field.
kuanzisha. Kwa hiyo tuseme mmeamua kufanya kwa tuseme kama majaribio au okay, ni majaribio.
Majaribio. Conference zote zina taarifa, lakini nikaona kwamba hebu tuanzie kule.
Hebu tujaribu kulifanyia
Lakini haijazuiliwa kwamba conference nyingine ambayo inasema na mimi nianze kufanya majaribio hapa. Yeah. Kwa hiyo
Lakini ni taarifa ambayo sasa ndio tuseme inatoka rasmi, au pengine tayari walimu au familia zimepata taarifa hii
ni taarifa inatoka. Unajua taarifa zetu zinaenda kwa ngazi. Wakurugenzi wote wa maconference wote wana taarifa hizo, na walitakiwa tayari wao wameshapelekea makanisa na wachungaji wa mitaa kwamba jamani, hili jambo na miongozo namna ya utendaji na utekelezaji walishapata. Kwa hiyo nilichosubiri tu kwamba ni majibu kutoka kwao kwamba mrejesho, tunataka mangapi sisi tuanze, tunataka mangapi sisi tuanze, na mimi nitapita kuangalia.
mrejesho. Pengine sasa nafikiri iko haja ya kuongeza wanasema mwamko, kwa sababu hilo lengo ni zuri sana.
Yeah.
Yaani mimi pia pamoja na tunazungumza lakini ni mzazi, nimejisikia kuguswa moja kwa moja kwamba natamani mtoto wangu pia awe katika mpango huu, kwa sababu ukimtengeneza sasa hivi akiwa mtoto, anapokuwa mtu mzima huna kazi.
Yeah.
Tayari ni mtu ambaye yuko complete katika upande huo.
Yuko complete ya. Yeah.
Pengine sasa kama ukiwa kama mkurugenzi kutoka Union, mnafikiri kwamba kuna haja ya kutengeneza awareness ya zaidi au ni baada ya kuwa mmeshapata mrejesho kutoka LTF kuona kwamba imefanya kazi kiasi gani?
Mrejesho tunao kutoka kaskazini, maana wao wameanza. Kwa hiyo awareness kule ya imeshaanza kutokea na tumeshapata picha, lakini na mimi nikasema ngoja nianze na LTF kama pilot study. Lakini hata hivyo awareness tuliyokuwa tunaitegemea sana ilikuwa ni kupitia kama hivi media. Kwamba watu wajue kuna hicho kitu, mafunzo ya uwakili kwa watoto wadogo inaitwa Machimbo ya Kweli za Mungu.
Machimbo ya kweli za Mungu.
Machimbo ya Kweli za Mungu. Seti ya masomo 15 ambayo yanaanguza masomo yote, maswali na majibu pamoja na cheti, inaenda kwa shilingi 2500.
500. Kwa maana hiyo tunavyozungumza hapa kwamba hayo masomo yako tayari na mzazi yote anayetutazama hivi sasa anaweza kuyapata kwa nani?
Masomo yako tayari, yanaweza kuyapata kwa kuoda kupitia kwa mkurugenzi wake wa uwakili. Sasa hapo ndipo pana shida kwamba kule kwenye makonferensi hawajayapokea, maana hayatumwi tu mpaka kuwe na hitaji kutoka
Kwa hiyo mpaka oda itolewe ndipo masomo haya. Hauoni kwamba hiyo ni changamoto pengine inazidi kupunguza hii awareness, kwa sababu mara nyingi mfano vile vitabu vya utume labda vya mwaka vinatengenezwa alafu vinapelekwa hata basi sample kwenye makanisa, jamani kuna hiki na hiki na hiki na hiki, ili sasa, maana tunajua sisi wengi ni kwa kuona kitu halisi ndipo tunapoona sasa kumbe hiki kitu kinafanana hivi.
yeah. Yeah, wakurugenzi wote wa maconference niliwatumia sample ya soft kwamba hii mnaweza kuiprint mkaiadvertise huko kwamba ni wangapi wanayoyataka na kuwahamasisha, halafu ndio mseme kwamba wangapi wanataka. Maana yake ni kwamba hawakutakiwa kutoa pesa ndio masomo yaje. Wao ilitakiwa ni kujua ni wangapi wanaotaka, halafu sisi tuwatumie masomo hayo waanze. Kwa hiyo wanalipa pesa wakishaona masomo. Kwa hiyo tunachosubiri ni response kutoka kwa wakurugenzi wa wakili kwamba mimi ninayo makanisa kadhaa ambayo tayari yameshaonyesha mwelekeo huo, maana tumeshawatumia sample.
Machimbo ya kweli za Mungu.
Yeah.
Pasta, mimi nimebarikiwa kuwa pamoja nawe. Pengine tunapoelekea elekea ukingoni katika dakika hizi chache za kivulini, wito wako ni nini sasa kwa washiriki, lakini pia viongozi wa kanisa ambao ndio tunafanya nao kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba huduma hii inasonga mbele?
Asante. Wito wangu ni moja au mbili. Moja, uwakili wa uaminifu unaanza na watoto. Ukitaka kutengeneza mawakili waaminifu wa kesho, anza leo. Kwa hiyo ninaomba viongozi wa makanisa, wazazi, mshiriki mmoja mmoja, tunahangaika na ukosa wa uaminifu makanisani, asilimia yetu bado ni ndogo, ni kwa sababu tunaenda kutengeneza matawi, hatuanzi kwenye mizizi. Kwa hiyo ninaomba hili jambo la machimbo ya kweli za Mungu tuweze kuliona kwamba tunatengeneza kizazi kwa ajili ya kesho kitakachosimama kama kina Danieli, kina Meshaki, Shadraka na Abednego katika ulimwengu unaoharibika.
Asante sana Pasta, mimi nikushukuru na niseme tumebarikiwa kuwa pamoja nawe hapa katika Mbiu ya Kusini chini ya vivuli hivi.
Asante sana mtangazaji.
Naam. Na mtazamaji, ninaamini umejifunza mengi na ni kazi kwako sasa kuendelea kuchukua hatua na kuona kwamba unafanya namna ya kufanya mtoto wako awe sehemu ya uwakili. Tumfundishe mtoto kuanzia akiwa mdogo. Tafadhali muone mkurugenzi wa uwakili kanisani kwako, lakini pia katika ngazi ya conference kuona kwamba unayapataje masomo haya ambayo ni msaada mkubwa kwa ajili ya utume na maisha ya umilele ya mtoto wako. Bwana kubariki, endelea kutazama Mbiu ya Kusini na tuonane wiki ijayo tena katika dakika zingine za Kivulini. Na mtazamaji, tuwasaidie watoto wetu kuyapata masomo haya ili tuwajenge zaidi. Na hivi sasa tunaungana na Daniel Mgopa kwa ajili ya kidokezo cha mlapo au mnywapo.
Leo nimekuletea tunda hili nikujuze faida zake. Haya ni matunda matamu sana, rahisi sana kupatikana na yenye faida nyingi mno kwa afya yako. Matunda haya hupatikana kwa wingi bila gharama kubwa. Matunda yenye virutubisho vingi sana, vitamin C, fiber, vitamin B, potassium na calcium. Chungwa lina faida kwa mwili wa mwanadamu.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji kutoka kwake Mchungaji Ted Wilson kama ilivyoandaliwa na Joseph Emmanuel. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali usiondoke.
Greetings, friends. Today in our video time together, I'd like to share a story with you. It's a personal story.
Salam rafiki. Leo napenda kukushirikisha habari moja binafsi ambayo ilinisaidia sana kuijua vyema hazina ambayo Mungu amewapatia watu wake katika siku za mwisho. Palikuwepo na mtu mmoja aitwaye William, mhandisi, mkulima na mfanyabiashara. Yeye pamoja na mke wake Isabella waliishi Marekani. Hawakuwa Waadventista wa Sabato. Baadaye mke wake alibatizwa na kujiunga na kanisa, lakini William yeye hakujali masuala ya kidini. Siku moja wakati wa makambi, mke wake Isabella alimkaribisha mumewe kanisani. William naye alienda. Akiwa amekaa vyema mahali pake, William alimsikia mhutubu wa asubuhi akihubiri kwa namna ambavyo ilimgusa sana. Alikuwa akimuhubiri Yesu. Wito ukatolewa. William naye alijitoa. Baadaye alibatizwa na siku moja akawa mzee wa kanisa kiongozi kanisani kwake. Yesu alimbadilisha. Watu hawa wawili, William na mkewe, ni wazazi wa babu yangu. Na yule mhubiri wa asubuhi alikuwa Ellen White. Kwa kweli huwa inanifurahisha sana ninapofikiria kuhusu huduma ya Ellen G. White. Sio kwa sababu ya unabii wake, bali kwa jinsi Mungu alivyomruhusu kuugusa familia yangu kupitia hubiri lake la asubuhi ile. Leo nina imani zaidi katika kazi ya roho ya unabii kwa sababu ya maandiko yake ambayo yanamuinua zaidi Kristo kuliko vitu vingine.
This is what Ellen White wrote. The more we contemplate the heavenly, the less we see desirable and attractive in the earthly. The more continually we fix the eye of faith on Christ, in whom our hopes of eternal life are centered, the more our faith grows.
Tunaambiwa katika kitabu kiitwacho Katika Ulimwengu wa Roho, imani huongezeka kwa kumtazama Yesu, ambaye ndiye kitovu cha mazuri yote na upendo. Kadri tunavyoitafakari mbingu, ndivyo tunavyozidi kuona uzuri wa dunia. Kadri tunavyozidi kukaza macho yetu ya kiimani kwa Yesu, ambaye katika yeye matumaini yote ya uzima wa milele yamejikita. Ellen White hakika alikuwa mwanamke wa pekee sana ambaye kwa kukidhi kwake vigezo vyote vya unabii wa kweli vilivyomo katika Biblia, alisaidia kuasisi kanisa la Waadventista wa Sabato. Nao walikuwa wakitoka. Yehoshafati akasimama akasema, "Nisikieni, enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa." Nami nakualika rafiki kuipokea baraka hii ambayo Mungu amelipatia kanisa.
Naam, tumerejea tena na asante sana Joseph Emmanuel kwa sauti ya mchungaji kutoka kwake Mchungaji Ted Wilson, mwenyekiti wa kanisa la Adventista ulimwenguni. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Waumini wa kanisa waaswa kushiriki mpango wa utume mwaka 2020-2021. Watu 16 wampokea Yesu katika kijiji cha Kiyenze. Katika habari za kimataifa, daktari Mwadventista afanikisha upasuaji mkubwa jijini Mexico. Na katika habari za muziki na maburudisho, Hallelujah Singers washiriki uinjilisti kwa njia ya vitabu. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Daktari Mwadventista akishirikiana na jopo la madaktari ameongoza upasuaji mkubwa wa mapafu uliokoa mgonjwa wa COVID-19 katika mji wa Mexico. Daniel Mgopa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Timu ya madaktari wa upasuaji inayoongozwa na daktari ambaye ni Mwadventista Msabato hivi karibuni wamefanya upasuaji wa kwanza uliofanikiwa wa upandikizaji wa mapafu yote mawili kwa wakati mmoja.
Kwa mgonjwa ambaye alikuwa akisumbuliwa na COVID-19 huko jijini Mexico. Upasuaji ambao ulichukua takriban masaa 7 ulikuwa ni upasuaji wa namna ya pekee ambao ulibeba sifa nyingi huko Latin America. Lakini upasuaji huo pia ni upasuaji wa 7 duniani. Dr. Manuel Wang, alumni wa Montreal University huko Mexico ya Kaskazini, ambaye pia ni mkuu wa kitengo cha upasuaji, aliongoza kundi la madaktari 21 kufanya upasuaji huu ambao ulikuwa ni wa muhimu sana, ambao ulipata pongezi za kila mahali ikiwemo kutoka kwa waziri wa afya Manuel de la Ocavavos wa jimbo la Nuevo Leon. Waziri huyo alimpongeza Daktari Wang na madaktari wengine wawili kwa kazi yao nzuri kwenye mkutano wa waandishi wa habari ambao ulifanywa huko Ikulu. Hospitali hiyo ya Montreal ndio hospitali pekee ambayo inaweza kufanya operation kubwa kwa kiasi hicho. Dr. Wang alisema, wote tumeishi na maumivu makubwa sababu ya ugonjwa huu wa COVID-19, lakini leo nina furaha kuwa sehemu ya kuweza kuzuia mgonjwa mmoja kutokufa kutokana na ugonjwa huu hatari. Inatia furaha na faraja kuweza kumrudisha nyumbani ili aweze kusherehekea uhai wake tena pamoja na ndugu zake. Ni mchanganyiko wa hisia kuwa sehemu ya upasuaji huu. Kutokana na takwimu, kumekuwa na watu zaidi ya 350,000 waliokufa katika juma hili moja tu, na zaidi ya watu 65,000 ambao wametambulika kuwa na maambukizi huko Nuevo Leon. Na ni wachache tu kati ya hao ambao wanaweza kuwekwa katika foleni ya kufanyiwa upasuaji huo kutokana na hali zao. Timu hii madaktari imeweka wazi kuwa kwamba upasuaji huu sio tiba ya COVID-19, lakini upasuaji huu ulifanywa kwa sababu mapafu ya mgonjwa huyo yaliacha kufanya kazi.
Naam, asante sana Daniel Mgopa kwa taarifa hiyo, na hivi sasa ni wakati wa habari za muziki na maburudisho. Juma hili katika Mbiu ya Kusini tunakutana na kundi la Hallelujah Singers lenye waimbaji watano kutoka jijini Mbeya linalofanya shughuli za uimbaji pamoja na uinjilisti kwa njia ya kugawa vitabu. Mchungaji Haruni Kikiwa ametutumia taarifa ifuatayo.
Kikundi hiki kina waimbaji wapatao watano, ndio tulioanza pamoja kazi ya uinjilisti. Na kusudi la kikundi hiki ni kwa ajili ya kutoa huduma ndani ya kanisa na mbali ya kanisa kwa ajili ya kuleta ujumbe wa kumfahamu Yesu Kristo ili watu wapate kumjua. Na kwa mwaka huu tumefanikiwa kutoa huduma katika maeneo ya masoko, stendi kwa kugawa vitabu mbalimbali vipatavyo 223 mpaka sasa. Na tunamshukuru Mungu pia ameweza kutuwezesha kutoa huduma katika nyumba za wahitaji mbalimbali kwa kugawa vitu kama nguo pamoja na vyakula na mahitaji mbalimbali kulingana na wahitaji husika. Kwa neema ya Mungu tunahitaji tuweze kujiandaa kwa ajili ya kutoa michango sisi wenyewe binafsi, lakini pamoja na wadhamini wetu ambao tuna wadhamini wawili ambao mmoja ni Mr. Zawadi Mwanansoka pamoja na Rebeka Mwangi, ambao kwa namna moja ama nyingine wamejitoa kwa michango yao ili kufanikisha kazi ya ununuaji wa vitabu ambavyo tumeshaanza kuvisambaza, lakini pamoja na utoaji wa michango yao binafsi pamoja na wahusika wana kikundi kwa ajili ya kufanya recording ya video.
Pakisu iki mwe tuli nubutolwe, tukubina kangi nukufwa tukufwa, akaja kala mwefyo safi kajako, twisa kutugalana tata kumwanya. Pakisu iki mwe tuli nubutolwe, tukubina kangi nukufwa tukufwa, akaja kala mwefyo safi kajako, twisa kutugalana tata kumwanya. Akaja kala mwe kanono, akaja kala, Ugwalugano likibabilisi akajakala mwe kanono akajakala nubanywa bumo twisa kutugala na tata kumwanya. Ugwalugano likibabilisi akajakala mwe kanono akajakala nubanywa bumo twisa kutugala na tata kumwanya. Ugwalugano likibabilisi.
Asante sana Mchungaji Haruni Kikiwa kwa taarifa hiyo, na tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Naomi Mkulo wa Singida, yeye anasema tunapaswa kuwa msaada kwa wenza wetu. Lakini maoni yake Kimweri Kimweri wa Sinoni Arusha, yeye anasema msaada wa muda mfupi usibadilishe mitazamo yetu kwa wenza wetu. Lakini kiangazia maoni yake huyu ni Benson Iringo wa Mbezi, yeye anasema tusiruhusu kusaidiwa majukumu yetu ya kifamilia ambayo yanaweza kupunguza upendo kwa wenza wetu. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu tunazozitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini katika juma hili kwa mwangwi wa Zaburi kutoka kwake Mchungaji Mbuti Kusekwa, na Mungu akitujalia tukutane tena juma lijalo katika wasaa huu wa Mbiu ya Kusini. Kwa heri na Bwana akubariki.
Baada ya kazi njema kapaa kwenda mbinguni kama Bwana wa uzima kuandaa maskani, atakuja hima hima kutuchukua Zayuni. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto. Hivyo watoto, jueni kwamba Yesu atupenda hata tukiwa shidani, kwa pendo atatulinda. Hivyo tumwendeeni, tuoneshe kumpenda Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto.